Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki kabisa, pamoja na kudondosha komenti yako kufuatia tukio hili ambalo unaliona hapa kwa muda huu. Ni kwamba Papa anafungua mikono yake. Ni nani? Papa Leo wa 14 anafungua mikono yake kumkumbatia mtoto ambaye anamkimbilia katika ukumbi wa Duomo katika jumba la kitume huko Vatikani. Hii inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 5. Inasemaje? Inasema hivi: saa ile wafuasi walimjia Yesu wakamuuliza, nani basi mkuu katika ufalme wa mbingu? Yesu akaita mtoto akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambieni, msipoongoka na kuwa kama watoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbingu. Basi anayejinyenyekesha kama mtoto huyu ndiye mkuu katika ufalme wa mbingu. Tunaona hapa namna ambavyo Yesu anawajibu wafuasi wake waliokuwa wakiuliza, nani basi ni mkuu katika ufalme wa mbingu? Na hapa ndipo anapojibu kwamba basi anayejinyenyekesha kama mtoto huyu ndiye mkuu wa katika ufalme wa mbingu. Tena ampokeaye mtoto kama huyu kwa jina langu ananipokea mimi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, Uncle Tom Mpanji ndio jina langu, ni mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, pamoja na kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii. Lakini vile vile itakuwa ni vema na haki na saruti sana kwa kutoa maoni yako kufuatia tukio hili ambalo Baba Mtakatifu Leo wa 14 amelifanya siku mbili tatu hivi zilizopita. Wewe unasemaje? Mtakie basi heri na baraka tele katika utume wake, lakini vile vile maisha marefu sana kwake, heshima nyingi kwake. Asante, bye bye.